So, karibu tena Rabaone, na leo bwana nimekuja kujibu swali la watu wengi sana ambapo kila muda wanauliza swali hili hili moja. Kwa hiyo nikaona sio mbaya nikija kulijibu na tuwekane vizuri. Ni kwamba na watu wanauliza kwamba bidhaa au biashara hizi tunazotengeneza mfano za cream, za sabuni, za asili hizi za kuogea au hizi bidhaa za asili hizi, je, zinalipa? Niseme kwamba kitu cha kwanza ambacho sisi wa Tanzania tunafeli au wajasiriamali wadogo tunafeli ni kwamba hatuna usubutu. Sawa? Hatuna usubutu wa kufanya kitu. Mtu anataka kwamba hajaanza biashara anakuuliza kwanza, je, biashara fulani inalipa? Yaani anauliza kwanza biashara kabla hajaifanya. Kwa hiyo ukimdanganya kwamba hailipi na yeye afanye. Hicho ni cha kwanza ambacho sisi tunashindwa sana kukielewa. Tunakosa usubutu wa kufanya. Hata kama ilipi inalipa, basi nafanya tu ili mradi nipate uzoefu wa biashara, nipate uzoefu wa kuifanya. Tunashindwa kupata, yani tunashindwa hicho kitu, hatuna kabisa sisi wajasiriamali wadogo. Na niseme kwamba swali ile ambalo limeulizwa nataka nilijibu vizuri na mnisikilize vizuri. Hakuna biashara ambayo hailipi. Biashara yoyote ile inalipa. Na inategemeana pia biashara yenyewe unaifanyeje, na biashara yenyewe labda unaifanya kwa kiwango gani ama kwa staili gani, lakini biashara yoyote ile inalipa. Niseme kwamba mimi nataka niongelee hizi hapa. Nataka niongelee hizi. Hizi hapa mimi ni baadhi ya product zangu ambazo nazalisha. Sawa? Hizi ni baadhi ya product zangu ambazo mimi nazalisha. Hapa nina cream, hapa nina serum, hapa nina sabuni. So niseme kwamba hii ni cream. Hii cream mimi naweza nikazalisha labda mfano lita 10 ya cream. Lita 10 ya cream mimi nafunga hivi vikopo hivi vya gramu 250. Hii hapa ni gramu 250. Hivi vikopo vya gramu 250 naweza sorry kwa changamoto labda ya sauti zinazokuja nyuma huko la. Hapa ni chuo, kwa hiyo unakuta watu hapo shuleni huko wanasoma na sisi pia tunaendelea na mambo mengine. Kwa hiyo mnivumilie sana kwa makelele haya yanayotoka nyuma ya mic. So kwa hiyo unanikuta nafunga, sawa, unanikuta nafunga hizi hapa hadi tuchukulie mfano nafunga 50 hizi hapa. Nikishafunga 50 au nipige hesabu ya haraka haraka kwamba lita moja ni hizi hapa 5. 4, sorry, ni hizi hapa 4. 250 mara 2 ni 500, mara 3 750, mara 4 ni 1000. Kwa hiyo lita moja nafunga hizi hapa 4. Hiyo ni lita moja. Kwa hiyo lita 10 nitafunga hizi hapa 40. Sawa? Sasa 40 nimefunga hizi hapa 40 kwa sababu hizi hapa cream tunatengeneza za kawaida, tunatengeneza aina tatu: za kawaida, za kung'arisha na zile kabisa za mkorogo. Sasa tuanze za kawaida. Za kawaida mimi labda nauza kopo hili hapa shilingi 5000. Tukipiga haraka haraka hapo mahesabu ya haraka haraka tufanye 5000 mara 40 inakuwa samani kidogo, nitumie calculator hapa haraka haraka. 5000 kwa mara 40 ni 200,000. Sawa? Hiyo ni krimu ya kawaida 200,000. Na kwa hiyo nikizalisha krimu ya kawaida mimi inaweza ikanigharimu shilingi 80,000, 85,000, lakini mimi napata hadi kwenye 200,000. Ila kuna changamoto humo, bado kuna nini, bado kutakuwa na lebo, bado kutakuwa na vikopo, bado kutakuwa na nini. Kwa hiyo huwezi kushindwa kukosa shilingi 80 yako, 80,000 yako ya faida, 50,000 ya faida, kulingana kwamba kuna gharama zingine utazifanya. Hiyo ni ya kawaida. So hii hapa ya kung'arisha mimi nauza hadi labda mfano kwenye tunafanyia mfano tu, bei zako huko unaweza kufanya mwenyewe. Mimi nauza labda kwenye 25,000. 25,000 ukipiga 25,000 mara 40 ni kama milioni 1. Sawa? Sasa kwenye milioni 1 huko bado kuna gharama za kupata malighafi zile za kung'arisha, kuna gharama za makopo, za stika na nini. Utakosa 500,000 yako, utakosa 200,000, utakosa 250,000 kwa bei ya kawaida. Na mkorogo wapo wale wanauza 30,000, 35,000, 50,000. Hapa tunafanya na kuna wengine wanauza hadi 60,000, 50,000 na kuendelea. Sasa ukipiga 50,000, ukija ukipiga hapa haraka haraka kwamba 50,000 mara 40 ni hela ndefu sana.
Ni milioni 2, sorry, 50,000. Na wapo wanauza 60,000, 65,000. Hizo zinauzwa, sio kwamba naongopa hapa. Kuna watu wanauza bidhaa hizo zinauzwa hadi mtu unakuta krimu inauzwa hadi 70,000. Sawa. Kwa hiyo 70,000 hiyo anauza 70,000, ukipiga mara 40 kwa kopo hili hapa, mara 40 ni hela ndefu sana. Sasa hiyo ni nini? Ni cream. Tunakuja kwenye hii hapa, hii serum. Hizi serum wapo watu wanauza 6,000, wanauza 8,000, wanauza 10,000, wengine shilingi 15,000. Kutengeneza hii serum haina gharama kubwa sana, lakini inategemea utatengeneza ya aina gani. Lakini hii haina gharama kubwa sana, ila inategemeana. Kwa hiyo unaweza kupata hii hapa, labda umeuza kwenye lita moja, unaweza lita hii hapa ni ya mili 50. Kwa hiyo mili 50 unatoa hivi hapa 20. Hivi hapa 20 ukiviuza kwa 5,000 au kwa 10,000 10,000 ni shilingi ngapi? 10,000 mara 20 unapata kama 200,000. Sawa, 200,000 yeye sidhani kama kutengeneza hii hapa, maana hii hapa inatengenezwa na rose water na nini. Nimewahi kutengeneza video hii, kama hujawahi kuiona basi link hapo juu, gusa utaenda kuiangalia moja kwa moja. Kwa hiyo unakuta gharama yake hii inaweza kugharimu hela ndogo tu, lakini ukapata faida zaidi. Tupo kwenye sabuni, tunakuja kwenye sabuni. Hii pia hii yenyewe haina na nini nyingi sana. Huu hapa ni mchele, unatafuta zako mchele, unasaga mchele, unatafuta zako mafuta kama itakuwa ni lita 10 au lita 20, unazalisha hivi hapa vipande hadi vipande 600, 500. Kwa kipande kimoja utakuwa unauza labda 5,000, kipande kimoja 7,000, 3,000, inategemea na bei yako. Kwa hiyo unakuta gharama ambayo utakayoitumia lazima tu utauza kwa bei ambayo itakuwa ni affordable, itakuingizia pesa. Licha kwamba kutakuwa na boxi, kutakuwa na steel na nili ile ya ndani nini, lakini lazima tu utapata shilingi 80,000, utapata 100,000, utapata kiasi gani. Hapa naongelea ni mfano, lakini wapo ambao wanapata wanauza bei tofauti, yani zaidi ya hii ninayoongelea mimi hapa. Kwa hiyo niseme kwamba sasa huo ni mfano ambao nimekupa mfano. Sasa nikisema kwamba hii hapa nauza kwa nini? Nauza kwa package, yeah, wanaita package. Hii package nzima mimi nauza kwa bei labda ya hasara shilingi 60,000. Package nzima kama hii nauza shilingi 60,000. Sawa? Hii 60,000 upige mahesabu ya 60,000 60,000 60,000 60,000 mara 40,000, mara 40, 60,000 mara 40 ni hela ndefu sana. Kwa hiyo hapa nitaka tu nikupe uwazi kwamba hii biashara ya kutengeneza mwenyewe, unatengeneza mwenyewe, unaingia dukani, unanunua malighafi, unatengeneza hiki, unakuja hivi, inalipa. Sio kwamba ilipi, inalipa, inalipa sana tu. Biashara hii inalipa sana. Lakini kwenye kulipa sasa, hapa sasa nataka niweke sawa kwamba inalipa, lakini lazima tu itakuwa na changamoto. Hakuna biashara ambayo inakosa changamoto, lazima itakuwa na changamoto. Itakuwa na changamoto. Una wateja wa kudumu, una wateja wa moja kwa moja, utahangaika kupata wateja. Hiyo ni changamoto ya kwanza, sawa? Na labda unaweza ukatengeneza bidhaa ukapata hitilafu ya malighafi, bidhaa ikatoka kama si ndivyo sivyo, tayari hapo utaingia loss. Kwa hiyo kwenye biashara yoyote ile kuna kupata, kuna kukosa, kuna kupata, kuna kukosa, kuna kukosa kabisa, kuna kupata zaidi na kuna kupata kiasi na kuna kutoa hela yako tu, na inawezekana hata hela yako isitoke kabisa. Kwa hiyo hizo changamoto zipo, sio kwamba hizo changamoto hazipo. Hizo changamoto kwenye biashara zipo. Kwa hiyo niseme kwamba biashara ya ujasiriamali unalipa jamani, sio kwamba ulipi, unalipa. Shida ni moja, tunashindwa usubutu, hatuna usubutu wa kufanya. Unataka kupata usubutu ama hadi lazima mtu akuhamasishe sana, ndo ufanye. Sasa hiyo inakuwa ni kazi ambayo ni ngumu. Kitaka ni lazima nipate kwanza, nipate hamasa. Ngoja niulize hiki kwanza kinafaa, lazima utauliza. Na mfano mimi, mtu ana roho yake tu nyingine, hataki mwingine apate. Unaniuliza bwana, hii bidhaa ya sabuni, hizi sabuni za asili ambazo za urembo urembo zinalipa? Mimi nakwambia hazilipi. Sawa? Nakwambia hazilipi. Kwa hiyo nimesha kuficha tayari hapo, hazilipi. Unauliza mbona naona watu wengi wanatengeneza cream, watu wengi sasa hivi brand za cream ni nyingi. Hivi wanapata pesa? Mimi nakwambia hawapati pesa. Kwa sababu gani? Nataka wewe usipate. So usipende kuuliza uliza sana. Mwenyewe jitose tu. Ile kwamba una take risk kwamba aidha utapata, aidha usipate. Kupoteza unapoteza, sawa, unaanguka, unasimama na kazi inaendelea. Kwa hiyo ukisema kwamba eti lazima nipate kwanza hamasa kwa mtu, mtu anihamasishe, utachelewa. Nadhani utachelewa. Ni cha msingi niona bwana, kuna mtu anauza labda vitabu vya mafunzo, unanunua, unaanza kujifundisha. Kuna watu wanafundisha, unakuja unajifunza. Kuna watu wanafanya nini na wewe unaingia humo humo.
Mkumbo mmoja wapi utakapotokea, unaingia kushoto kulia hivyo hivyo. Mfano labda unataka kazi za kushona, hivi unaweza kuuliza hivi kushona kuna hela kabisa. Mtu atakwambia kushona, lazima upambane upate hiyo hela. Kumbe hela imo. Kwa hiyo mtu hawezi kukwambia kila kitu. Lazima ujihamasishe mwenyewe kwanza. Ukishajihamasisha mwenyewe kazi utafanya. Kwa hiyo ni hivyo, nadhani nimejibu swali la watu wengi sana ambao wanauliza. Utakaa mwenyewe, utaangalia video hii, utapiga mahesabu mwenyewe, utaangalia nini, lakini ndio hivyo, kwenye kupata kukosa kupo. Hiyo ipo. Ndio maana kuna usiku lazima kuwepo na mchana. Hiyo ni lazima. Kwa hiyo kuna mke lazima mume awepo. Kwa hiyo ni hivyo. Kupata kupo, kukosa kupo. Kwa hiyo ukitaka kuingia kwenye biashara za ujasiriamali, ingia. Kila mtu ujasiriamali anafanya, ni wewe tu utaingia kwa mbinu gani. Mbinu zangu mimi hazitakuwa mbinu zako wewe. Ufanyaji kazi wangu mimi hautakuwa ufanyaji kazi wako wewe. Kwa hiyo lazima tutakuwa na utofauti tu. Hii ni Rabaone, hapa ndo chimbo ya wajasiriamali. Vitu vyovyote vinavyohusiana na ujasiriamali, kuhusiana stika, kuhusiana na brandi za nini na nini, tunafanya kila kitu hapa. Mafunzo ya bidhaa tofauti tofauti, tunafanya kila kitu hapa. Mafunzo tunatoa online, mafunzo tunatoa kwa njia ya WhatsApp, tunatoa mafunzo kwa njia ya vitabu pia. Ukitaka mafunzo ya ana kwa ana pia tunafanya hivyo. Karibu sana Rabaone. Hii ni Rabaone, mimi ni kijana Nasro wa Rabaone.